DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Ujumbe wa Israeli waelekea nchini Qatar kushughulikia masharti ya mapatano Gaza. Vita, mizozo na mivutano ndio masuala ya kipaumbele ya kikao cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Na Israeli yafanya mashambulizi mashariki mwa Lebanon. Habari kamili. Doha. Israel leo imewapeleka maafisa wake nchini Qatar kushughulikia masharti yanayohusiana mapatano ya kusimamisha vita katika ukanda Gaza na makubaliano ya kuachiwa mateka. Marekani, mshirika mkuu wa Israel, imesema makubaliano hayo yatafikiwa hivi karibuni. Chanzo kutoka serikali ya Israel kimesema ujumbe wake unaohusisha maafisa kutoka shirika la ujasusi la Israel Mossad ambao wamepewa jukumu la kuanzisha mkakati wa kusaidia katika majadiliano hayo. Majukumu hayo ni pamoja na kuchuja orodha ya wapiganaji ambao kundi la Hamas linataka waachiwe huru kama sehemu ya makubaliano ya kubadilishana mateka. Duru za kiusalama za Misri zimesema mazungumzo yasiyo ya ana kwa ana yanayohusisha wajumbe kutoka Israel na Hamas yataongozwa na wapatanishi mjini Doha, Qatar wiki hii na baadaye mjini Cairo nchini Misri. Hata hivyo, Israel haijatoa tamko rasmi kuhusu mazungumzo hayo na pia kutoka kwa mwenyeji Qatar. Geneva. Vita, mizozo na mivutano ndiyo masuala yaliyopewa kipaumbele leo wakati wa ufunguzi wa kikao cha Baraza la Haki za Binadamu cha Umoja wa Mataifa mjini Geneva. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema kuwa maumivu na mauaji ya watu katika Mashariki ya Kati, Ukraine, Sudan, Myanmar, Haiti na maeneo mengine kote ulimwenguni hayavumiliki. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alizungumzia kuhusu ubaguzi unaofanyika katika ulimwengu wa sasa ambao amesema ni hatari. Juu ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Guterres amesema
The Security Council is often deadlocked, unable to act on the most significant peace and security issues of our time.
Kushindwa kuwa na kauli moja ndani ya Baraza la Usalama kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na operesheni ya kijeshi ya Israel huko Gaza baada ya mashambulizi ya kigaidi ya kundi la Hamas mnamo Oktoba 7 kumeharibu na kudhoofisha mamlaka ya baraza hilo.
The Council's lack of unity on Russia's invasion of Ukraine and on Israel's military operations in Gaza following the horrific terror attacks by Hamas on 7 October, perhaps fatally undermine its authority.
Guterres alitoa wito kwa jamii ya kimataifa kushirikiana badala ya kuendelea kutoa nafasi kwa chuki na ukiukaji wa haki za binadamu. Lebanon. Israeli imeshambulia leo maeneo ya kundi la wanamgambo wa Hezbollah karibu na mji wa Baalbek nchini Lebanon na kuwaua wanachama wawili wa kundi hilo. Haya ni kwa mujibu wa duru za usalama nchini humo. Shambulizi hilo ni la kwanza la aina hiyo mashariki mwa Lebanon tangu kuanza kwa uhasama kati ya Israel na kundi hilo baada ya kuzuka kwa vita katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel limesema mashambulizi hayo yalilenga mifumo ya ulinzi ya anga ya Hezbollah kulipiza kisasi kwa kundi hilo linaloungwa mkono na Iran baada ya kuangusha droni yake moja kusini mwa Lebanon mapema hii leo. Chanzo kimoja kimethibitisha idadi hiyo ya vifo. Chanzo kingine kimesema kuwa mashambulizi ya Israel yalilenga jengo linalotumiwa na Hezbollah katika kitongoji hicho cha Baalbek. Vyanzo vyote viwili vilizungumza kwa sharti la kutotambulishwa kwa kukosa idhini ya kuzungumza na waandishi habari. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Moscow. Washirika wa kiongozi wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny wamesema leo kwamba mazungumzo yalikuwa yanaendelea muda mfupi kabla ya kifo chake ili kubadilishana naye na mfungwa wa Urusi aliyefungwa Ujerumani Vadim Krasikov. Katika taarifa aliyotoa kwa njia ya video, Marie Pevchikh, mshirika wa Navalny anaishi nje ya Urusi, amesema alipokea thibitisho kwamba mazungumzo hayo yalikuwa katika awamu ya mwisho mnamo Februari 15, siku moja tu kabla ya Navalny kuripotiwa kufa. Kulingana na Pevchikh, Navalny na raia wawili wa Marekani waliokuwa wamefungwa nchini Urusi walikuwa sehemu ya makubaliano hayo ya kubadilishana wafungwa. Krasikov alikuwa anatumikia kifungo cha maisha jela nchini Ujerumani kwa mauaji ya mwaka 2019 mjini Berlin ya Zelimkhan Tornike Khangoshvili, mwanamume wa miaka 40 wa Georgia mwenye asili ya Chechen.
Hata hivyo, hawakutaja raia hao wa Marekani. Hatimaye Abu Dhabi. Shirika la biashara duniani WTO limesisitiza kuhusu mageuzi wakati wa mkutano wa 13 wa ngazi ya juu wa mawaziri wa shirika hilo mjini Abu Dhabi katika Umoja wa Falme za Kiarabu, huku likionya kuwa mizozo ya kiuchumi na kijiografia inatishia biashara kimataifa na mifumo ya biashara ya pande nyingi. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.